Watakuwa ni watoto majambazi ambayo watakuwa yani basi hata wanafanya zinaa ovyo ovyo, wanakuwa ni vibaka katika miji. Kwa kweli usipowafundisha hasara zake ndio hizo.
Kwa habari na matukio, michezo na burudani, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Ahayana baadama amatana wa ilayhi nushur. Hii ni dua kabla ya
Lengo tuwe wacha Mungu kama Mwenyezi Mungu alivyosema, yulidila zalhani kulubina ismikafara. Mwenyezi Mungu anataka kuotesha ncha katika nyoyo zetu.
Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake. Ila Waislamu na msio Waislamu kuna toba inayokubalika na toba isiyokubalika.
Alinipeleka madrasa, nimepata mambo mengi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Stori za Kitana.
Tukapata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wazazi kueleza faida pamoja na hasara za kuto kuwafundisha watoto, na hapa wanaeleza kwa kina.
Kuwafundisha watoto ni kwa ajili ya kujua kutambua mabaya na yaliyo mazuri, kufuata mambo yaliyo mazuri, kuacha mabaya yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu.
Usipowafundisha watoto kusoma madrasa, basi hapo hawatamuelewa Mwenyezi Mungu wala hawatamuelewa mzazi wala hawataelewa mtume wao. Basi watakuwa ni watoto majambazi ambayo watakuwa yani basi hata wanafanya zinaa ovyo ovyo, wanakuwa ni vibaka katika miji. Kwa kweli usipowafundisha hasara zake ndio hizo. Hatimaye baadaye hao watoto pangineo watakuwa wanafungwa hivi hivi, au aidha watakupa hasara we mzazi kuwalipia hao watoto. Sasa inakuwa haina faida. Kwa kweli mi naona kufundisha watoto ni vizuri zaidi, wanamjua Mwenyezi Mungu pamoja na mtume wake, na watakuheshimu wewe mzazi. Kwa hiyo wazazi wote wawili wataheshimiwa.
Mtoto huyo atakaposoma elimu ya dini, kwanza ataepukana na mabaya ambayo yatakuwa kwenye hii dunia. Pia atakuwa muoga pale ambapo labda atakuwa hajajua jambo ambalo yeye hajawahi kulisoma kupitia dini.
Viongozi wa dini wakatoa wito kwa wazazi kuwapeleka watoto wao madrasa ili kupunguza vishawishi pamoja na ukatili wa kijinsia.
Mafunzo haya ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'an, inasaidia sana kupata kizazi kilicho bora, inasaidia sana kuepusha matendo ambayo hayafai katika jamii, kama vile leo kunakuwa na ukatili wa jinsia. Kitabu chetu kitukufu Qur'ani inazuia sana unyanyasaji, inazuia unyanyasaji wa mayatima, inazuia unyanyasaji wa wajane, unazuia unyanyasaji wa maskini. Na hivyo katika dunia leo hii kumekuwa na matukio mbalimbali ambayo yanatokea ya unyanyasaji, unyanyasaji kwa watoto ambao ni mayatima, unyanyasaji kwa wazee na unyanyasaji kwa kina mama ambao wamekosa waume wao tayari washatangulia mbele ya haki. Kwa hiyo huu ukatili umekuwa ni mkubwa sana katika jamii. Na hivyo sasa sisi kama walimu tunaendelea kuwafundisha vijana na kuwafua, kuhakikisha zaidi watoto wanaielewa elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika dini safi, dini ya Uislamu, dini hii inanasia na inafundisha zaidi kunako mema na kukatazana maovu pamoja na machafu. Hivyo ndugu zangu ambao leo hii mnaisikia hii taarifa kutoka kwenye baraza la Eid ambalo limefanyika hapa katika kijiji cha Songambele Mkoyo, Songambele ndani ya wilaya ya Kiteto, tunapenda kuwataarifu ya kwamba tuwafundishe sana watoto wetu elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika katika kuwafundisha watoto hawa watatambua haki zao, kwamba mtoto ana haki gani katika Uislamu na katika jamii, baba ana haki gani katika Uislamu na katika jamii, mama mjane ana haki gani katika Uislamu na katika jamii, mtoto yatima ana haki gani katika jamii. Na hivyo unyanyasaji utapungua na wale watoto watatambua haki zao.
Nikiripotia Mdisha TV kutoka hapa kata ya Songambele wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Kitana Hamisi.
Na hizi ni stori za Kitana.